For the public consumption. Gene Man is here.
Kwenye kategori ya Best Afrobeats kupitia tuzo za MTV VMA ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia hii leo huko nchini Marekani, msanii Davido kupitia single yake Unavailable ambayo inapatikana kwenye Timeless album iliyotoka mwezi March mwaka huo, ilikuwa ni miongoni mwa kazi ambazo zilikuwa zikishindana na single ya Calm Down ya Rema na Selena Gomez ambayo ndio ilibuka na ushindi kwenye tuzo hiyo. Lakini sio hivyo tu, wasanii wengine walikuwa ni pamoja na Burna Boy na single ya It's Plenty, lakini pia Rush, single ya Ayra Starr, Wizkid na Ayra Starr pia kupitia single ya Sugar. Sasa Davido alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji kwenye ufanyikaji wa tuzo hizi za MTV Video Music Awards kwa mwaka wa 2023 na alipata nafasi ya kufanya mahojiano na Rolling Stone kuzungumzia mtazamo wake juu ya hiki ambacho kimetokea kwenye tuzo hizi kwa mara ya kwanza kwa mwaka huu, kuongezwa kwa hii category ya Afrobeats, yani utambuzi wa muziki huu kutokea Afrika, na msanii huyo kurespond kwa kusema kuwa tangu mwanzo alikuwa akisema na alikuwa akitambua kuwa ni swala la muda tu na imekuwa hivyo, yani kuwa muziki wa Afrobeat na sio muziki pekee, hata utamaduni wa Kiafrika kuweza kuwa na nafasi ama kutambulika kiulimwengu zaidi kama hivi, na hili ni jambo kubwa sana ukizingatia kuwa kwa sasa popote pale ambapo unapita ulimwenguni nje ya Afrika, yani nchini Marekani, Uingereza, unapofungua radio kusikiliza kazi ya kimuziki unasikiliza kazi za Afrobeat, na sio hivyo tu, ukienda kwenye clubs, kazi za kimuziki ambazo zimechukua nafasi kwa sasa ni kazi za Afrobeat, na kubwa zaidi wasanii kutokea Afrika kwenye maadhi ya muziki huo wamekuwa wakisold out kwenye arenas kubwa ambazo pia wasanii kutokea State na Uingereza wamekuwa wakifanya hivyo. So hili ni jambo kubwa sana la muziki wa Afrobeat tena kutambulika kwenye tuzo hizi kubwa za MTV VMA. Msanii huyo pia akametolea maelezo juu ya kazi yake ambayo ilikuwa nominated kwenye category hii ya Best Afrobeats on MTV VMA na kuzungumza kuwa kazi hii aliamini itakuwa ni kazi bora kwenye kazi ambazo alikuwa anazitayarisha na kuwa alitumia dakika 40 pekee tu kuitayarisha, na alitayarisha kitu ambacho alitaka watu kukifia, yani kuhisi kuwa hapo huru, hakuna mtu yote ambaye anaweza kumfikia mtu huyo, yani kujifia kwamba ni superior kuliko mtu mwingine na kadhalika, yani kutengeneza kujiamini zaidi na kudai kuwa ni kazi ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. And that's why amezidi kuipa push kwa kutengeneza remix kadhaa akiwa na Latto, lakini pia Jamaican remix ambayo yuko na Ding Dong pamoja na Sean Paul, na kueleza wazi kuwa Sean Paul alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao amekuwa katika maadhi ya muziki wao reggae and dancehall, so ilikuwa ni furaha kubwa sana kuweza kumshirikisha kwenye kazi, na ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuweza kumpa link kupitia kazi ya kimuziki ya Unavailable Remix. Davido ameweka wazi pia, licha kwamba yeye amezaliwa sawa nchini Marekani, lakini pia anatokea Afrika, lakini aina muziki ambao anaofanya ni maadhi ya kutokea Afrika, lakini uvaji wake ni wa Kiwest zaidi, yani kuweza kuendana tu na vile ambavyo inatakiwa kuwa. Msikie hiki ambacho anakisema hapa msanii huyu kipindi ambacho amehudhuria kwenye tuzo hizo, ambapo Calm Down ya Rema na Selena Gomez waliibuka washindi kwenye kategori hii mpya na kuukata utepe, na utakuwa ni mwendelezo kila mwaka kupitia MTV VMA, kategori hii kujumuisha muziki wa wasanii kutokea Afrika. Hii hapa ni SnS Management.
All right, I want to know, let's just get into it, right? Let's just get into it. This is the first year that Afrobeats is being recognized here at the VMAs as its own category. How does that feel for you and to be a part of the nominees?
Man, like I've been saying it for years, you know what I'm saying? I knew the day would come that the culture, not only the music, but the culture would be accepted worldwide, you feel me? And I'm just happy to see it. I grew up half of my life in America, as an African coming out from Africa straight to America, I'm happy to see you turn on your radio, you hear African music, you go to the club, you hear African music. We selling out arenas now, you know what I'm saying? So it's beautiful to see, man, it's dope.
Unbelievable.
Yeah.
Unavailable. It is nominated tonight.
Yep.
And I want to know, how did you know that song was going to be a hit?
Man, I made that song like 40 minutes, man. But I knew, once I heard it, I knew. Because when I was making the song, I wanted to make a song that was going to make, how will I say it? I wanted to make a song that was going to make people feel important. Feel important. Like, you know what I'm saying? I'm unavailable. You can't see me. You can't touch me types, you know what I'm saying? That was the type of vibe I was thinking when I was making the record. And then obviously, shout out to my producer, Big Rage and Magic Sticks. They came through with an amazing beat. And then shout out to the choreographer that came in with a challenge.
Yep.
Yeah, that came in with a challenge. You know, unavailable. And we did that, we posted it, and it went crazy.
Wait. That, I Can't go on TikTok without seeing this, without seeing it. I can't. And you got Latto on the remix as well as Sean Paul.
Latto remix, we got a Sean Paul and Ding Dong remix. We did that for Jamaica. You know what I'm saying? Just to, the song is worldwide, and I just wanted to have everybody feel it. And Latto loved the song. You know what I'm saying? She loves it. She was playing it all the time. And we both from Atlanta. So it was a perfect match. And then Sean Paul, me and Sean, I've always wanted to work with Sean Paul. I grew up listening to Sean Paul. So from there, just hit him up like, yo, get on it. Because I love Jamaica. I always be in Jamaica. So it was a good thing to collaborate with other people in different parts of the world.
And you mentioned this earlier, you have half Atlanta, half a part of the world, honestly, at this point. Can you talk a little bit about that experience of just bringing and creating world music?
I mean, and like, even like people said, it's like my style is really Afro, Afro beats musically, but like my clothes, the way I dress, people might say it might be from like the Western world, you feel me? But even when I was living in America, I always stuck to my African roots, always. I didn't play with it. Down to listening to music, stuff like that. I always stuck to my roots. So it wasn't, yeah, Musa Keys featuring Unavailable, nominated tonight too.
Yes. I love it.
Yeah. But like I was saying, you know what I'm saying, I always stuck to my roots.
Hello.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.